Ya byose ubanze udukoze ikara ryaka ku minwa yacu.
Sasa nimalize kuhubiri unakata huko.
Ukimara kudukozaho ikara rero turagushimye kuko twemereye kugera mu nzu yawe. Izina ryitiriwe Mana, inzu yitiriwe izina ryawe, turakwinginze kubw'umukozi wawe agiye guhagarara avuga ijambo ryawe, ntaba ari we, ari wowe ugaragara.
Nifanye nini?
Natwe Mana dutege amatwi twumve icyo bitubwira mu izina rya Yesu, kandi n'abari kure n'abari hafi ribagereho, twebwe twese twubakwe n'ijambo ryawe. Urakoze kuri Imana kandi kukiranuka, ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru, mu izina ryawe Yesu, amen.
Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Yesu Kristo.
Tunasema Mungu asifiwe kwa kweli, kuona Mama Bushaki ambaye alikuwa mgonjwa, alikuwa hospitalize kabisa, tunaona anakuya hapa. Mungu asifiwe sana. Alikuwa kabisa ametekwa, adui alimshambulia, adui alimfanya kilema, lakini tunashukuru kwa kuona sasa mwenye alikuwa hatembea anatembea,
Amen.
Mungu asifiwe.
mwenye alikuwa hainyoroshe mkono ananyorosha. Sifa ni za Bwana.
Asante kwa Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Pamoja na hiyo tunaenda kusikia neno katika Mwanzo,
Mwanzo
kitabu cha Mwanzo, ile sura yake ya 19 na mstari wa 12 mpaka 14.
12.
Mstari wa 12 mpaka 14. Kichwa cha maneno: kuchezea neema. Kuchezea neema ndio kichwa cha maneno.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowapoza binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama anachezea machoni pa wakweze. Amen.
Amena. Wakati Sodoma na Gomora iliharibiwa, yani Mungu alituma wajumbe wake malaika wawili walifika kwa Lutu, na Lutu akawaona, walifika jioni mpaka asubuhi. Na hawa malaika wakaambia Lutu, wakamwambia hapa Bwana ataangamiza, Mungu ataangamiza hii mji, lakini ikiwa una mtu zaidi hapa umwambie atoke. Lutu alikuwa na wale ambao walikuwa anachumbia binti zake, akaenda akawaambia Mungu anataka kuharibu hapa, mtoke. Sasa iko anawaambia, akakosa mtu mwenye iko anachezea, yani wakamuona kama mtu mwenye iko anacheza. Basi muda wa kutoka, Lutu alitoka na bibi yake na watoto, na hao walikuwa wanabania, lakini waliwakamata mikono wakawatosha nje ya mji, na wakawaambia mjiokoe nafsi yenu, wala msiangalie nyuma. Bibi mwenye alichezea kwanza neema wa kwanza ni bibi ya Lutu. Anaambiwa msiangalie nyuma, akaangalia nyuma, akageuka, ikawa nguzo ya chumvi. Asubuhi moto ilishuka. Mungu alishusha moto kwenye Sodoma na Gomora, akalunguza ile mji ikawa majivu na haiwezi kujengewa mpaka hivi. Ile udongo ya Sodoma na Gomora mpaka hivi hakuote kitu, hakuna kitu kilicho hai kenye kinaweza kuwa pale. Ililungula kabisa, wala muti wala jani haipatikani katika ile mji, inakuwa udongo tu yenye inalungula. Na siku hizi ambazo tunaishi ni siku za mwisho. Na neno la Mungu linatuambia, linatuonyesha dalili zote za siku za mwisho, namna gani mambo itaendeka, namna gani vita vitakuwa, namna gani magonjwa yasiyokuwa na tibu kama vile korona na zingine, masida na zingine, magonjwa hayo na vita, Nchi kwa nchi na mengine hayo tumeona, na upendo wa wengi imepoa, hata upendo wa ndugu imepoa. Hayo ni dalili ya siku za mwisho, na injili itahubiriwa katika nchi zote. Hakuna nchi yenye hayasikia injili, bali piganisha injili, lakini injili inaendelea. Kuna nchi ambazo hauwezi kusema mtu ambaye anasema neno la Mungu anafungwa kama Corée du Nord, lakini Wakristo wako kule Somali, Wakristo wako kule, nchi zote Wakristo wako, wawe wadogo wawe wengi, lakini Wakristo wako katika kila nchi. Tunasubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na katika waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa Paulo wa pili kwa Timotheo ile sura yake ya 4 na mstari wa 3, tunamsi msomaji atusomee waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo ile sura yake ya 4 na mstari wa 3. Yaani siku hizi ambazo tunaishi, siku za neema, watu wanachezea neema, wanahubiriwa kabisa, wanahubiriwa watu waache zambi, watubu zambi, na ndiyo injili Yesu alikuwa anahubiri. Alihubiri ufalme wa Mungu umekuja, tubuni zambi, lakini watu hawasikie. Yohana naye alihubiri hivyo, ndio alianza na Yesu akaendelea na injili ambayo inahubiriwa leo, ili watu watubu zambi, waamini Kristo.